Moja kwa moja ni kwamba mwalimu bado alikuwa anatengeneza timu ambayo itakuwa ni bora. Ukitazama hata kikosi directly hajawa na kikosi ambacho ndo hiki, lakini naona kama ameanza kukijenga kwa mechi tatu mfululizo. Kuna aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakijirudia rudia, kwa hiyo unaanza kuona taratibu Fadlu anaanza kupata kikosi ambacho anakihitaji. Kwa hiyo yes, it's very obvious kwamba bado Simba walikuwa hawajajipata au kusema kwamba tayari Simba wameshaanza kucheza pira biriani, no, lakini mwalimu hicho amekifahamu na kila anavyokwenda kwa mpinzani akijua anacheza na mpinzani wa aina hii, basi anakwenda kumfesi kulingana na anavyohitaji kumfesi. That's why tunaporejea kwamba kwenye ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, sije nikampeleka mbali juu, kombe la shirikisho barani Afrika ukimtazama unaona kabisa kwamba anacheza kwa ufanisi, yani anacheza kama ambavyo yale mashindano anataka wacheze.
Kombe la shirikisho.
Umeshajifahamu kwamba wewe hauko bora, then kwa wakati huu bado unatengeneza kikosi ambacho unakihitaji kiwe bora. Sasa itakuwaje uanze tena kulembalemba? Ukifanya makosa unaadhibiwa. Kwa hiyo anacheza strategically, anacheza kwa mipango madhubuti, mipango ya moja kwa moja. Tunachohitaji ni matokeo, si jambo jingine.